Bila shaka ni safari yake mmoja wetu wanahabari kwa jina Dickens Akivaka, ambayo tunatoka katika makava ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega, ambapo tunafuliza moja kwa moja kutoka katika makava haya na kisha tutakuwa tunaelekea nyumbani kwake alikokuwa anaishi maeneo ya Makuti, kilomita 2 kutoka katika mji wa Kakamega, ambapo ibada itafanyika fupi ya leo na baadaye hapo kesho atakuwa anazikwa nyumbani kwake na nyumbani kwao katika maeneo ya Shimalavandu hapa tu mjini Kakamega. Dickens alikuwa mmoja wa wanahabari ambaye tumefanya naye kazi akiwa katika kituo cha televisheni cha KBC, akiwa pale pia katika kituo cha runinga cha KNA. Nakumbuka wengi wanamfahamu, si mgeni, na aliaga dunia mnamo Jumapili ya juma jana, tarehe 7 mwezi huu wa 8 mapema, na bila shaka ameweza kuwa katika makafani haya ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega kwa zaidi ya juma moja, mipango ya mazishi ikiweza kuendelea. Itilie maanani kwamba kama wanahabari kaunti nzima ya Kakamega na pia kama jopo la wanahabari na pia kama ile bodi inayosimamia wanahabari katika taifa la Kenya ya Media Council of Kenya imeweza pia kutoa rambirambi zao kwa familia na marafiki wa Dickens ambaye alituacha, na hivyo basi masalio yake ama mabaki yake tutakuwa tunayapumzisha hapo siku ya kesho nyumbani kwao maeneo ya Shimalavandu, kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Lurambi. Iwapo unatoka mji wa Kakamega ni kilomita 2 kutoka katika mji wa Kakamega kuelekea katika maeneo hayo ya Shimalavandu. Iwapo unatokea katika barabara kuu ya kutoka Webuye kuelekea Kakamega ni mkabala karibu na shule ya upili, ukipita shule ya upili ya Muyala na karibu na ile Bishop's Town ambayo inajulikana sana. Kwa hivyo iwapo unatokea mjini Kakamega, usipotee, ni barabara kuu ama ukipenda main road Webuye, Kakamega Webuye, ambapo utakuwa unaweza jumuika nasi. Tutakuwa na ibada leo pia, wanahabari tutakuwa pale usiku. Iwapo utapata muda angaa uweze kujumuika nasi, unaweza kuomboleza pamoja nasi tukimpatia heshima za mwisho rafiki mwandani mmoja wa wanahabari ambao tumefanya naye kazi kwa miaka ambayo tumejuana kutokea katika nyanja hii ya wanahabari. Huu ni msafara wake ambao unaondoka katika makafa ya kuhifadhi wafu ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega, tukiwa na wanahabari wengine ambao wako katika msafara huu na pia tukiwa na wanahabari ambao bila shaka washafika katika boma kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendelea. Hapo jana na tumekuwa na harambee katika boma hilo kuhakikisha kwamba mazishi ama maziko ya mwenzetu yanakuwa katika haiba ya juu ukilinganisha na ni kwamba sio mtu ambaye tu amekuwa mtu ambaye wengi wamemtaja kama mmoja waliowajibikia kazi yake, akiwa amekiwasaidia baadhi hata wanahabari katika masuala tu ya kuhakikisha kwamba wanaweza pia pata ujuzi katika suala la kutengeneza video ama ukipenda videos na masuala mengi sana. Na kwa hivyo tutazidi tu kuwaombea familia, marafiki, jamii, wanahabari wenza na pia wengine ambao wamehusika katika njia moja au mbili kutokana na kifo cha mwenzetu Dickens Akivaka. Tutakuwa tunarejea tukifika nyumbani kupatia taarifa kamili kuhusiana na msafara huu, ila tu tunaweza kupita sasa hivi katika maeneo ya Kakamega mjini ambayo tunaelekea Kakamega mjini sasa hivi tukiwa katika barabara kuu ya kutoka Kisumu maeneo ya Kakamega High School hapa Makutano, ambapo